Atupae tope humrukia. Mwanamke huyu kwa jina Anne Wanjiku kutoka eneo la Tala, kaunti ya Machakos, alikiri kufanya kazi ya kahaba. Aliripotiwa kumwibia mteja wake mmoja ya shilingi 20,000, asijue kuwa mteja wake atamwadhibu. Mama huyu alikiri kuwa alipigiwa simu na mteja wake na kuipuuza. Mteja huyo akaamua kufika kwa daktari wa kienyeji au mganga Ann Mutheu kutafuta haki. Ganga ganga za mama huyo zikawa ndiyo masaibu yake.
Imefika mahali nimefika mwisho, nimeamua kukuja sasa. Nimekuja nitibiwe. Tumbo imevura, miguu imevura, sina amani, kila mpaka uso inanivura.
Alimtoanisha vile wanawekanga ile dawa, kuna dawa nasikia sijui inaitwa mchele. Sasa hiyo mchele ndiye alimwekea akalala, alafu akatoa hizo pesa akaenda nazo.
Mganga huyo aliagizwa na mteja wake wa kwanza kumwadhibu mama huyu. Alianza kazi ya kugeuza ganga ganga zake kumfaa mama huyu aliyesema hangesitiri maumivu aliyokuwa nayo.
Nimekuja kukufungua hiyo vitu yote imeiba. Nimekuja kukutibu. Ufunguke kabisa. Na usiwahi iba. Utawahi iba tena?
Hapana.
Sema mimi sitawahi iba tena.
Sitawahi iba kitu ya mtu tena.
Utawahi chukua kitu ya mtu tena?
Sitawahi iba kitu.
Maisha yako yote.
Maisha yangu yote.
Hii tumbo ipone.
Hii tumbo ipone.
Ipone kabisa.
Ipone kabisa.
Na hutawahi chukua kitu ya mtu.
Sitawahi chukua kitu.
Utafanya kazi kwa jasho yako.
Utafanya kazi kwa jasho yangu.
Sababu zake za kufaidi kutoka kwa chungu asilomiliki.
Nilikuja nikanunua chakula zote. Niliiba kwa sababu ya mashida. Sasa hiyo siku hata na school fees watoto wangu walikuwa wamefukuzwa shule.
Waswahili walisema usiache kienyeji chako. Mimi ni Mkamba na mimi ni daktari. Lakini uganga wangu sio wa kununua, uganga wangu ni wa kuzaliwa.
Wasemavyo mzaha kwa mwanamume si mara mbili. Ikiwa ni mara mbili, mara ya tatu utakamatwa ndevu. Chris Oyer, QTV.